TANZIA. Taarifa zilizotufikia hivi punde ni taarifa za masikitiko makubwa za msiba mwingine tena wa Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John William Kijazi kilichotokea leo tarehe 17 Februari 2021 saa 3:10 usiku akiwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma alipokuwa akipatiwa matibabu. Taratibu za mazishi ya marehemu zitatangazwa baadaye. Mungu amuweke mahali pema peponi. Amin. Taarifa hizi tumezipokea kutoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Bwana Gerson Msigwa. Pia kiongozi wa ACT Wazalendo ndugu Bwana Zitto Kabwe ameandika katika ukurasa wake wa Twitter habari za kifo hiki na nukuu: "Nimepata taarifa ya kifo cha Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi. Pole sana Mheshimiwa John Magufuli na serikali nzima. Nadhani ni wakati sasa wa kutamka wazi wazi kwamba Tanzania ina korona na kwamba Watanzania kwa makumi kama si mamia wanakufa kwa korona. Sisi ACT Wazalendo tuliweka wazi." Ndugu wa Tanzania wenzangu, kwa siku ya leo tumeweza kushuhudia vifo viwili. Kama tulivyoona ndugu Maalim Seif ambaye pia amefariki, inasemekana amefariki kwa ugonjwa wa korona, na ndugu yetu William John Kijazi ambaye tumepata taarifa zake hivi punde, inasemekana pia ni korona, kama tulivyoshuhudia ukurasa wa Twitter wa ndugu wetu kiongozi Bwana Zitto Kabwe alivyotamka rasmi kwamba inasemekana ni korona. Kwa hiyo mimi na wewe wa Tanzania ni jukumu letu kujikinga na gonjwa hili hatari la korona.
Mimi nitawajibika kuhakikisha kwamba nakuwa kiungo kikubwa au muhimu kati ya Mheshimiwa Rais na wizara zake.
Balozi Kijazi atakumbukwa kwa utendaji wake wa kazi mahiri, ushupavu, hekima na busara. Ni jukumu letu wa Tanzania kumwombea ndugu yetu apumzike kwa amani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.